Niko mbele yenu mimi Moses Ambindwile nikiwa na mambo yasiyozidi matatu. Jambo la kwanza, ndugu zangu, nimesimama mbele yenu nikiwaomba itakapofika tarehe 4, na sio mbali, ni kesho, muweze kunipigia kura za ndio ili niweze kwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Kwa nini ndugu zangu ninawaomba muweze kunichagua? Na mambo mengi ambayo nahitaji kuyafanya kwa ajili ya mustakabali na maendeleo ya jimbo la Iringa mjini. Kwa sababu ya muda, nitakwambieni baadhi ya mambo au vipaumbele. Lakini kipaumbele cha kwanza kabisa kabisa kitakuwa ni kwa chama changu cha Mapinduzi. Ninaposema Chama cha Mapinduzi, ninamaanisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ni mimi na wewe pamoja na nyie ambao mnanisikiliza. Kama nitakuwa mbunge wa jimbo hili, ninakwenda kuibua miradi mbalimbali katika jimbo langu ambayo itakwenda moja kwa moja kukinufaisha chama chetu. Lakini kwa upekee kabisa ninakwenda kuanzisha mfuko au kifurushi cha wajumbe, mabalozi na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi pamoja na kata. Kifurushi hiki kitahusisha pesa ambazo zitatumika kwa ajili ya kuwasaidia wajumbe katika matatizo mbalimbali yakiwemo masuala ya magonjwa, misiba. Lakini tunapokuwa tumekaa katika vikao kama hivi, tupate hata kaposho, ndio utakuwa mpango mzima wa hicho kifurushi. Ndugu zangu, nimejiandaa, ninatambua jamii ya Wanaruaha wengi ni wajasiriamali, akina mama, akina dada, vijana wakifanya shughuli ndogo ndogo na shughuli za kati, wengi hawana mitaji ya kutosha. Akina mama ntilie hamna mitaji ya kutosha, lakini hata pale mnapotamani kupata mitaji ya kutosha, mkienda kwenye vyombo vinavyotoa mikopo mnaambiwa hamna sifa. Kama nitakuwa mbunge wenu, ninakwenda kuanzisha SACCOS ya jimbo la Iringa mjini, ambapo kupitia SACCOS hiyo wananchi wangu niliowataja mtaweza kukopeshwa bila riba. Ndugu zangu, ninatambua katika jamii ya jimbo la Iringa, hasa Ruaha, kuna wajane, kuna yatima, kuna wazee, kuna wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, wapo walemavu hawana msaada wowote. Kama nitakuwa mbunge wenu, ninakwenda kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya kuwaenzi makundi haya ambayo nimeweza kuyataja. Mfuko huo ni maarufu kama Trust Fund. Natamani na wao tuweze kuyagusa maisha yao ili waone fahari ya kuishi Iringa, ili waone fahari ya kuwa Watanzania. Ninatambua mna shida ya miundombinu, barabara nyingi haziko vizuri. Kama nitakuwa mbunge wenu, nitaisimamia ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya miundombinu, katika sekta ya afya. Lakini ninatambua wengi mnakutana na matatizo ya kisheria. Mimi nina elimu ya sheria, Ninakwenda katika ofisi ya mbunge wa Iringa Mjini kuanzisha dawati maalum na kusaidia wenye shida za kisheria. Kwa mara nyingine tena, mimi Moses Ambindwile, kwa heshima na taadhima, ninawaomba iwapendeze kesho mkanipigie kura za ndio ili niweze kushirikiana na nyie kutatua changamoto pamoja na kuwaleteni maendeleo. Wakati wa upigaji kura kesho, jina langu mimi ndo litakuwa namba moja. Hata kama hulijui jina langu umelisahau, lakini kwenye lile karatasi, kwenye ile orodha ya wanaopigiwa kura, mimi ni wa kwanza. Piga tiki yako pale. Kama utakuwa umesahau majina yangu, kumbuka tu Moses. Moses katika Biblia, Moses au Musa katika Qur'an ni yule aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani, lakini ndiye yule ambaye aliipasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita katikati wakaokolewa. Ukikumbuka historia hii, basi usiache kunipigia kura ya ndio, maana nimejipanga kukutumikia na kukupeleka nchi ya ahadi.